This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo nataka kuzungumza kuhusu the mystery of new year, mafumbo ama siri ya mwaka mpya. Mambo haya yako katika Biblia. Siku, masaa ndio hutupea siku, na siku ndio ambayo inatupea majira, na majira ndio hutupea miaka. Haleluya. Masaa ndio hutupea siku. Kwa kila siku kuna masaa 24. Siku moja tulikuwa mahali tunaomba Mungu kwa njia ya unabii, akazungumza akitumia msichana mdogo, akasema masaa ni yale yale 12 ya nuru na 12 ya giza. Na mimi na wale tulikuwa tunaomba nao tulichukua jambo hilo kama ni ufunuo mkubwa wa Mungu, na tukachukua kama ni commitment kubwa ya Mungu. Tulichukua ni kujukumishwa, tunajukumishwa na pia tunapewa warning ya kwamba Mungu hajatuongezea the day, the times for working, the times for the light ni masaa 12. So we must do everything hayo masaa kabla giza haijaingia. Na ikatusaidia kujua ya kwamba no matter what is happening, Mungu hatuongezei masaa. Masaa ni yale yale ambaye ametupea na pia watu wote wa dunia. Kwa hivyo lazima tuyatumie vizuri, tukijua ya kwamba soon giza inaingia, usiku inaingia. Lakini pia tujue ya kwamba baada ya masaa 24 siku nyingine inaingia. Tunaenda tukikaribia majira mengine, season nyingine. Season hii ikikwisha ya baridi, tunaingia pengine ya sasa ya jua, tukijua mwaka unakaribia. Hallelujah. Ya baridi ndio huja kumaliza mwaka. Na ndio ina sort of anza mwaka. Alafu baadaye tunaenda na spring, tunaenda na summer, wakati wa jua. Alafu tutaenda wakati mwingine sasa wa baridi inaanza kuingia. Na huo mwaka unafika mwisho. Na kwa kila season Mungu, rather tuseme hivi, kwa kila saa Mungu ameandaa divinely yale yatatendeka. Na ameandaa mbeleni, sio sasa anaandaa. Kwa kila siku Mungu mwenyewe huwa ameandaa mambo ambayo yatatendeka. Kila mwaka Mungu huandaa mambo yatakayotendeka. Na kwa hivyo Mungu ana tuelekeza katika mambo ambayo yeye amepanga. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Warumi 8 kinatuonyesha kwamba sisi wote wandugu na wadada tunatembelea majira ambayo yaliandaliwa na Mungu. Mstari wa 29, Warumi 8 mstari wa 29, ama tuanze mstari wa 28, inasema mstari wa 28, nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Nani hawa? Ni mimi na wewe. Mambo yetu yote hufanyika kwa wema. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mstari wa 29 unatueleza vizuri, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. The point is, Wale aliowajua, those he foreknew, he also predestined. Praise the name of the Lord. Mstari wa 30 inasema ya kwamba na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Nataka uelewe hapo vizuri. Sisi tulioitwa tukachaguliwa. Haleluya. Tulipochaguliwa tukaitwa. Kwa hivyo tulichaguliwa hata kabla wewe haujajua umeitwa. Hata leo nataka kukwambia umechaguliwa kwa mambo makubwa na Mungu, lakini hajakufikisha pale ambapo majira na masiku na masaa yale ambayo atakurilizia hiyo neema ya wewe kuweza kubenefit katika neema hiyo. Lakini tumechaguliwa na tumeitwa na Mungu, na sisi tulihesabiwa haki hata kabla mbele hatujazaliwa na kabla masiku zetu. Na sisi ndio ambao tumetukuzwa. Kila mtu wa Mungu, naomba Mungu akusaidie kuunderstand hivyo ya kwamba sisi tuko katika mipango ya Mungu. Kila mtu aweze kujua ya kwamba sisi wa ndugu na wadada tuko katika sisi hutembelea katika majira ya Mungu. Kwa hivyo ninataka kuamini ya kwamba wakati mwaka unapoanza, ili majira mapya yaanze, already Mungu kama vile amesema katika Isaya ameenda mbele yetu kututengenezea njia. I believe ameenda mpaka Disemba, alafu amerudi ili kututengenezea njia, ili sasa atuongoze. Na mimi naomba sana kila mmoja wetu aweze kuelewa mambo haya. Already kuna majukumu ambayo Mungu anayo kwa sababu ya kila mmoja wetu. Praise the name of the Lord. For example, sasa kwa njia moja ama nyingine hapa Mizpah tumepata jukumu moja la kuchochea moto wa Mungu. Kila kipawa lazima kiweze kuchochewa. Kila mwito lazima uchochewe. Uombezi wetu lazima uchochewe. Hallelujah. Yaani lazima uchochewe. Hata saa ile unaona si season lakini uchochewe. Hata saa ile out of season lazima uchochewe. Si kwa sababu it's convenient, lazima uchochewe saa ile Mungu amekupea opportunity. Paulo anasema do it in season and out of season. Hallelujah. Tukifanya hivyo mambo makubwa yataanza kutendeka ndani yetu. Nimesoma Ecclesiastes 3:1, kila kitu kina makusudi yake. Hallelujah. Nataka ujue ya kwamba majira, that season zile Mungu ametupea, huwa ni nyakati special za kiungu. I want you to understand this statement. Huwa ni nyakati special za kiungu ambazo huanza katika moyo wa Mungu. From what I have just said, ni kusema ya kwamba Mungu anayo kile tunahitaji mwaka huu wote. Mungu anajua njia zetu za mwaka huu wote, na kuna spiritual demand za mwaka huu wote. Kwa hivyo tunapozungumza juu ya mystery of new year and seasons of God, ni ya kwamba hizi ni nyakati. Every new year ni wakati ambapo Mungu mwenyewe huweza kuanza kurelease kile already amekusudia. Bwana asifiwe sana. Katika majira hayo yajayo kuna siri kubwa ya Mungu, because where we are, unless Mungu atupee ufunuo hatuwezi kujua. Lakini sisi ni watu wa kutembea katika ufunuo. Mungu wetu kila mara utupea ufunuo, utusaidia kujua na kuelewa yale yaliyomo katika majira yajayo. Katika majira hayo Mungu uset circumstances ambazo zina influence maisha yetu ya kiroho. Mungu uset circumstances ambazo uinfluence imani yetu na hali yetu ya kutembea na Mungu, na huwa ina provide specific and necessary direction ambayo inatusaidia kuwa aligned na makusudi ya Mungu. Nitavunja vunja hiyo vizuri, don't worry. Hallelujah.
Ya kwamba katika kila majira, ninarudia lakini nitaileta na njia nyingine so that everybody would understand, because this is a wonderful revelation. Mtu aseme amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Katika kila majira Mungu huwa ameorganize circumstances and activities. Unaona? Zile ambazo tutapitia akiwa na makusudi ya kwamba tutamjua zaidi, tutampenda zaidi na tutakuwa na imani zaidi ndani yake. These are not things that just happen. Yes. They are things that hutudraw kwa Mungu zaidi, tumjue zaidi, tumpende zaidi, tumheshimu zaidi, tunyenyekee zaidi. Sababu yale mambo yatatendeka katika majira hayo ni mambo ya kushangaza. Sababu mambo hayo iko orchestrated na nguvu za Mungu. Praise the name of the Lord. Ni kama vile Joseph aliongozwa Egypt. Kumbe Mungu alikuwa amepanga circumstances. At one time ataleta njaa. Saa ile Joseph yuko katika jela. Na unakumbuka akiwa mdogo alitabiri, Mungu akamwonyesha utakuwa mfalme. Lakini kabla hiyo mwaka fulani ulifika, Mungu akamrelease katika majira fulani. Na katika majira hayo akaorganize, atashikwa, atadharauliwa na ndugu zake, atashikwa, atapelekwa, ataenda kwa Potiphar, bibi ya Potiphar atataka kumrape, lakini atatoroka, atashikwa, atawekwa ndani ya gereza. All those are what I'm talking about, circumstances and events in life that are orchestrated by God for one purpose, ili ya kwamba Joseph aweze kufika katika destiny yake. Kwa hivyo mambo haya kila majira ni mlango mpya ambao unakuelekeza katika destiny yako. I pray in the name of Jesus. Mlango huu ukufungulie your destiny in the mighty name of Jesus. Inua mkono wako in the name of Jesus. Tunaomba tena in the name of Jesus. Kama unaweza kusimama, simama. Our destiny will never be thwarted. Our destiny lazima tutakutana nayo in the mighty name of Jesus. Nenea destiny yako kinabii. Waambie majira haya yamefungua mlango. Yamefungua mlango, yamefungua mlango. Majira haya yamefungua mlango in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Tukae chini. So in summary ni kusema nimesema basi tunakubaliana Mungu control these divine timings and activities as an event in a particular season. Tuseme ni mwaka. Hallelujah. Already Bwana amepanga mambo haya yote. New things zinaanza kukuja katika majira mapya. Na basi kama ni hivyo, hii ina emphasize ya kwamba wandugu na wadada, lazima sisi watoto wa Mungu tuweze kujipeana kwa Mungu na kunyenyekea kwa Mungu ili tuweze kujua kilicho katika moyo wake. Mambo mengine hata kupeleka darasa, lakini atakuconnect na this divine positioning. Hallelujah. Atakuongoza into this divine positioning. Atakuconnect na this divine positioning. Praise the name of the Lord. Wakati mwingi ni yule anatuongoza hata bila sisi kujua. Because to him is light, to us is darkness. Mwaka mpya kule mbele ni darkness kwetu sisi, lakini kwake yeye ni light. Tunatakiwa basi kujipeana mikononi mwake, kujisalimisha mikononi mwake. Hallelujah. Kunyenyekea mikononi mwake kila mara. Wandugu na wadada, tukumbuke Bwana katika Deuteronomy, Bwana Mungu alipeleka wana wa Israeli through the wilderness ili anyenyekeze mioyo yao. Lazima sisi wandugu na wadada, ili tusiingie katika hizo desert, tuweze kujisalimisha mbele za Bwana, kujinyenyekeza mbele za Bwana, kumwamini, kumtegemea. Hallelujah. Kukubaliana na hizo guidance and leading zake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kila mwaka natakiwa, no, sorry, you need to know ya kwamba kila mwaka ambao tunaingia, unakuta ya kwamba kuna mambo ambayo Tukimiss kufit into mipango ya Mungu, tutajikuta kwamba tumepotea na tutaingia katika suffering kubwa. Tutaingia katika suffering kubwa na tutajikuta kwamba ndugu na wadada tumepoteza tumaini katika maisha. Nataka kukuletea kwamba kila mwanzo wa mwaka Mungu huwa na makusudi yake. Tuangalie kidogo katika mambo mawili matatu manne ya mwanzo wa mwaka. Tunaona ya kwamba katika kitabu cha Exodus, 12 mstari wa kwanza. Exodus 12 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akamwambia, mstari wa pili, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Mwezi huu ni kama sasa sisi tunaita Januari, kwao wanaita mwezi wa Nisan. Mwezi huu ni mwezi gani? What had happened? 430 years walikuwa katika nchi ya utumwa. Ikafika wakati kulingana na kalenda na program ya Mungu, Mungu alikuwa ameprogram saa ile atawatoa kwenye utumwa. Akawaambia kwamba leo mchinje mwana kondoo, mkule kama ushirika na mjitayarishe, sababu ndio nitawakomboa katika nchi hii. Hiyo ilikuwa set time na Mungu, ambayo ni Mungu tu alijua siku na dakika ya kuwakomboa. Basi ikafika mahali Mungu akawaambia, leo kutoka sasa mnaanza majira mapya. Huu utakuwa ndio mwezi wenyu wa kwanza wa miaka yenu. Kutoka hapa siku ya ukombozi ndipo ambapo mtaanza kuhesabu miaka. Yes. Nilisikia mtu mwingine akitaja something like this. Lakini what I want to say is this, brethren, ya kwamba tunaweza kujikuta ya kwamba tunafika somewhere, hapo ndipo Mungu ameweka kifunguo cha kutufungulia destiny yetu kuelekea mwelekeo fulani. Mwanzo wa mwaka ukianza, Mungu huwa ametutengezea mambo makubwa ya ukombozi. Ninaamini hata leo Mungu ametuandalia mambo makubwa ya ukombozi. Nataka kuamini is prophetic to come to every new year is very prophetic. Wana wa Israeli, that was a prophetic month. It was the beginning of their deliverance. That is number one. Number two, it was the beginning of entering into a dispensation of great signs, wonders, and miracles in the wilderness. Number three, it was a beginning ya kuongozwa na Mungu. Hallelujah. It was a beginning ya kupewa chakula special na Mungu bila hawa kulima. It was a beginning when they stepped the first foot into their divine Canaan land. Kwa Mungu Canaan land haikukua siku ile walifika. Mungu alikuwa ameenda Canaan land na akakuja akaambia Musa, nitawapea nchi yenye maziwa, nitawapea nchi, hallelujah, yenye asali. Mungu alijua iko, lakini siku hii the first month Mungu akamwambia leo ninawakomboa hapa, ndio itakuwa the first month of the year in your life. I hope somebody understands. Every first month of the year brings you a prophetic door that opens into a lot of wonderful future. Things that you have never seen, things that you have never known. When I was meditating, I could remember some things that has happened, mambo ambayo yametendeka in my life. It came to in a particular year. Siku ingine nilikuwa naangalia, I don't know what you should call it, some sort of pattern of my life. Alafu nikakuta ya kwamba every some time, some years, I don't want to mention to you, There are things that happen. There is a door that opens. Hallelujah. Either I can remember I met with somebody whom God used for a particular, kunifungulia njia fulani. Bwana asifiwe sana. Ama circumstances zilichange. Nirudi kujua kwamba haya nyuma circumstances zilichange. Lakini Mungu alikuwa amepanga. Na hii ndio mtu wa Mungu. Na insist ya kwamba ni vizuri kutembea kwa njia ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndipo nimesema tujisalimishe mikononi mwa Mungu. Hallelujah. Masiku hii si yetu, miaka hii si yetu, activities za miaka si yetu, events si zetu. They are orchestrated by divine power. Na sisi tukijiweka katika mipango ya Mungu, kwa njia ya kumtegemea, kumpenda, kumheshimu. Hallelujah. Tutakuwa beneficially wa siri kubwa katika moyo wake. Praise the name of the Lord. Sasa tunaona ya kwamba pia si mwaka huo ambao waliambiwa na Mungu, this is the first day, first month, things have changed in your life. Siku hiyo ndio waliambiwa wachinje mwanakondoo wakule, inaitwa Passover. Sababu Bwana atakuwa akipass over Egypt, na atakapokuja akute damu, hata ingia hiyo nyumba kulete maafa, atapass over. Kwa hivyo ni njia, ni wakati ambapo ni wa kutembelewa na Roho wa Mungu. Wakati analeta judgment kwa watu, analeta uhai kwako. Leo nataka kuwaambia usirudi kuongea yale unaona katika dunia, because umeingia your Passover. Wengine wakipitia mambo haya kwa mwaka machafu, vifo, nini, wewe already Bwana ameshaandaa kwa damu ya Yesu Kristo na umepewa Passover. Kwa hivyo vile ambavyo unaelewa na kushika neema hii ya ufunuo wa mwaka mpya inakusaidia kukombolewa kutokana na uharibifu, haleluya, wa shetani. Praise the name of the Lord. Huu ndio wakati ninaamini ya kwamba washirikina na waganga wanapopanga siku zao vile zitakuwa, already Mungu amesha pass over, amewafikia. Na wewe uko na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hautakiwi hata kufikiria mabaya. Unatakiwa ku plan your calendar as if you live forever, because you shall live forever. Did you hear what I said? Hallelujah. Nilimwambia mtu mwingine ya kwamba I plan my things as if I'm living forever, because I'm living forever. Okay, I'll tell you something. Unajua ni mtu sometimes the past year alikuwa na comment hiyo sababu ya our program hii ya outreach na hema hiyo tulinunua. So alikuwa anasema, oh, kwa nini Mungu hakukupea ile ilikuwa bit younger now you, with your age? Nikamwambia, no brother, I plan things as if I will live forever, because I know I will live forever. Hiyo ni ufunuo mkubwa sana. Yes. Even this flesh may not live forever, but what God has put in me will live forever. So you need to plan your things ukijua ya kwamba already umesurroundiwa na damu. Huu ndio wakati walipo Mungu alikuwa anawaandaa for a great success in their life. Akawaambia wachinje mwanakondoo, wapake milango yao. Huu ndio mwezi wa ndugu na wadada wa kumiminiwa damu ya Yesu Kristo kama ulinzi. Mwezi wa kwanza kwa Waisraeli inaitwa Nisan, mwezi wa Nisan ndio Mungu anafanya upya. Now God has already initiated a new program for my life. Hata wewe, God has already initiated a new program for your life. Kama vile ilisema yeye ndio utupangia mambo ya time na season. Sasa amezipanga na hizo season ndio make mwaka. Kwa hivyo season na miaka iliyokwisha amewachana nayo. Sasa anatupea season nyingine mpya, kama vile alipewa wana wa Israeli season ilikuwa imepangwa na Mungu. Exodus chapter 3, Mungu anakutana na Musa kule katika jangwa, anamwambia Musa, toka hapa, enda ukakomboe watu wangu. Nimewapangia Nitawatoa Misri niwapeleke Canaan, nchi nzuri. Unaona Mungu alikuwa amepanga. Hata akija kwa Musa alikuwa amepanga. Hawakuja wapange na Musa. Hapana, hiyo ilikuwa ni siku ya mwisho ya Musa kulisha kondoo, aingie into the divine purposes of God. Nayo siku hii ambayo nimesoma hapa katika Exodus ilikuwa ni siku ya mwisho ambayo Mungu aliingiza wana wa Israeli in a new season into a divine program ambayo which was predestined by God. It was pre-programmed. Hii ni injili ambayo naomba kila mtu aweze kuielewa. Hallelujah. Yes, when a season of new year begins like this one, is your time Mungu akuingize into his own righteous purpose. You need to furahia. You need to thank God. You need to believe in it. You just need to believe in it. Me, I believe in it. Everything that God is putting in my spirit, I believe is divine. I want to obey God and to do it. Because obedience without doing is faith that is dead. I want to do it. Even if I don't understand it, I want to do it. Sometimes I may think it's my feeling. It's not my feeling. It is God's direction. Because I have the mind of Christ. I think the way Christ thinks. The Bible says we have the mind of Christ. Sometimes you change course of your career. Sometimes you change course of your opportunity. Sometimes you change. I tell you, it's not you. It is God. You must trust God. Brethren, that's what I'm talking to you. Sometimes the Holy Spirit brings some influences, some feelings. You just want to do some things. You don't have the money, but you have to do it. You take the first step. That is faith. Hallelujah. Sometimes you may get katika njia ambayo watu hawaelewi, watu hawapendi. Wasipoelewa, hii si njia yenu na hawa, ni njia yako na Mungu wako. Take courage. Move. Hiyo ndio faith. Faith without action is dead. Pea uhai faith yako. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I want us to go to a higher level ya kutembea na Roho wa Bwana. We want to go another higher level ya kuenjoy the predestined purposes of God, ya kufurahia mambo ambayo Bwana amekusudia. Mimi nataka kutembelea hiyo barabara, sababu nikitembea hiyo barabara sitaumia, sitakuwa na shida. Nitamtegemea Mungu kwa mambo ambayo hata saa ingine haiwezi kutegemewa. Kama Biblia inasema Warumi 4 na mstari wa 18, Ibrahim alimwamini Mungu kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Sometimes or always, every time my brother, every time my sister, this new season, wacha to step in mahali ambapo wengine hawezi kustep. Mimi naamini mambo makubwa yatatendeka. Naamini mambo makubwa yatatendeka. Naamini ishara na miujiza zitaanza kuonekana katikati yetu. Mtu ainue mkono wake juu ajiombee katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akusaidie. In the name of Jesus. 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 Amen. Exodus 40 mstari wa 17. Na nataka kuangalia another incident ya mwezi wa kwanza. I believe it in Jesus' name. Somebody help me to say I believe it. I believe it in Jesus' name. I believe it in Jesus. I believe it in Jesus' name. I believe it. Naamini mambo ya kiroho, naamini mambo ya Mungu. In the mighty name of Jesus. Naamini mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Naamini mawazo matakatifu. Naamini katika jina la Yesu. I believe it in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Biblia inasema hata mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili. Lakini mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili, siku ya kwanza ya mwezi. Unaona hii mambo ya mwanzo, mwaka, siku ya kwanza is very important. Wanatuambiaga ile force ndege imekuwa nayo ikienda kupaa ndio inaipeleka huku juu. Hii kitu ya mwanzo, siku ya mwanzo. Yes, ukipata nguvu siku ya mwanzo, usimama imara siku ya mwanzo, uchukue hatua siku ya mwanzo. Hallelujah. Huko mbele hakuna kitu kitakupinga. Biblia inasema hata mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili, siku ya kwanza ya mwezi, maskani ile ilisimamishwa, the tabernacle. I'm trying to show you some things that happened the first day, the first month. Hallelujah. Beginning of the year, the tabernacle ikasimama. Remember, The first day mwezi wa Nisan, first month ndio walikombolewa. First day ndio nini? Hema ilisimama. Hallelujah. God will always give you definite timings. Hallelujah. Ndiposa anasema sisi si wa namba mbili, always we are number one. Praise the name of the Lord. Another thing, another I want to make a reference is iko katika kitabu cha Esther 3 mstari wa 7. 3 mstari wa 7. Praise the name of the Lord. Inasema, basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisan, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hadi mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari. Maybe I need to explain. Mnajua historia ya Esther, si ndivyo? Vile ambavyo kulikuwa na adui moja anaitwa nani? Haman. Akapanga vile ataua wana wa Israeli. I believe hapa bila sema vile walikutana kina Haman na watu wake na wachawi, wakacast lot, wakapiga kura. Hiyo hali ya kupiga kura si kama hii hiyo ni kitu ilikuwa inafanywa kwa diviners. Diviners na wachawi wao lazima wange participate ili wamwambie the best time to take action. Unaona? Lazima wange participate kupiga kura, kuzungumzia roho mashetani yao ili apewe. Sasa Biblia inasema ya kwamba walifanya hivyo hadi mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari. Walifanya mambo hayo. Nataka kusema ya kwamba si ya kwamba hawangeanza mwezi mwingine, lakini mwezi huo wa Nisan, ule mwezi ambao kwa kalenda wa Wayahudi ndiye Mungu alitoa wana wa Israeli Misri, ule mwezi ambaye Mungu alisimamisha madhabahu, the tabernacle. Huu mwezi umejaa occasion nyingi za Mungu kutenda makuu na Mungu kutembelea watu wake. Na hii inanionyesha Mungu hakuwaruhusu wawe na answer siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku kwa siku walikuwa wanapiga ramli, you know what I mean, casting spells, na hao wachawi wao. Na Mungu amefunga njia zao kwa sababu wali step in the wrong month. Wali step in the wrong month. Walianza kupiga ramli the wrong month. That was a wrong month. But I still believe ni Mungu alicause them to do it that month. 3-4 things. I'm very excited in this revelation. Ya kwamba wandugu na wadada, we don't need to care what the devil is planning, kwa sababu hata planning zake atakuwa control na manipulated na nguvu za Mungu. Yale siku zile nataka atia kwamba ajue vile atatenda, atatutenda mabaya sisi. Mungu wetu, I believe Mungu wetu anawaona, atawa confuse, atawachenga mpira, atakos wakosee matarehe yao, na atakos ulimwengu wao uwe giza, wakose answers. Inua mkono wako katika jina la Yesu. Tunasema mapepo ambayo yanapanga mabaya juu yetu mwaka huu, mwezi huu, Bwana Anafanya wakosane. In the mighty name of Jesus. Analeta confusion katika ulimwengu wao, mikutano yao hawatapata answer. Can I have somebody who can stand up? Tuacha tutangaze mwezi wa Januari, hawatapata answer, hawatapata answer, hawatapata answer, hawatapata answer. Mipango yao itasambaratishwa. The spirit of confusion ya maisha itasambaratishwa. In the mighty name of Jesus. Wacha tuwatangazie, huu ni mwezi wa baraka, huu ni mwezi wa Mungu, huu ni mwezi wa tabernacle, huu ni mwezi wa kukombolewa, huu ni mwezi wa Passover. Hawataweza. Rapaka rabu shalaba. Hawataweza. In the mighty name of Jesus. Hawataweza. In the mighty name of Jesus. Mipango ya mapepo haitanawili. Wacha tutangaze in the name of Jesus. Wacha tutangaze leo, tunatoa unabii mwezi huu wa Nisan, mwezi huu wa Nisan tunatoa unabii, tunasema waganga na washirikina, mipango yenu haitafaulu, haitafaulu. Vitendo vya mapepo, wacha tu address mapepo, tu address mapepo. Tunaambia mapepo wrong number, mwezi huu wrong number, mwaka huu wrong number. Huu ndio mwaka wetu wa kuinuliwa madhabahu na Bwana. Huu ndio mwaka wetu wa ukombozi wetu, in the mighty name of Jesus. Rapakarabu shalaba raparaba repelebe shatalaba shetalaba. Wacha upenye ulimwengu wa kiroho kule wanafikiria wataleta magonjwa. Leo tunawaambia nyinyi na magonjwa yenyu, wrong number, hamutatushika, hamutatushika. Huu si mwaka wa kuumia. Wacha tujiombee afya njema, sababu Yesu ametukufia msalabani, ametukomboa, alienda mbele yetu akapigwa na mijeredi, akatukomboa, ametukomboa. Tumepakwa damu, tumefichwa katika damu ya Yesu Kristo. Rapakarabo, jiombee afya njema, tangaza afya njema, tangaza afya njema, tangaza afya njema kwako, nyumba yenu, watoto wenu, tangaza afya njema, tangaza. Rapakarabo repelebe shatalaba, enda mbele yako, tangazia, tangazia biashara yako, tangazia kazi yako, tangazia your finance. Tunatangaza, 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 tunatangaza in the name of Jesus. Watu wa Mungu watafaulu. Tutangazia kanisa litafaulu, miradi yote itafaulu. No failure, no failure, no failure, no failure. Rapakaraba ropolobo shalaba repelebe. Sikiza vile Biblia inavyosema, Wakorintho wa kwanza chapter ya 3 mstari wa 19. Tuwekewe hapo. Wakorintho wa kwanza, haleluya, mstari wa 3, I mean chapter ya 3. Tusome 3 go. Maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu. Wacha turudie hiyo tena. Maana hekima ni upuzi mbele za Mungu. Maana imeandikwa, yeye ndiye awanasae wenye hekima katika hila zao. Leo lazima wanaswe, leo lazima washikwe. Haijalishi wameomba wapi, lazima washikwe. Shika hii neno, shika hii neno, shika hii neno, shika hii neno, shika hii neno. Simama na hilo neno, fungua macho, omba na hilo neno katika jina la Yesu. Wale watu wa dunia, ile hekima yao wanatumia, hiyo hekima yao wanatumia, tunasema ni upuzi mbele za Bwana. Tunasema ni upuzi mbele za Bwana. Tunasema ni upuzi mbele za Bwana. Haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Rapakaraba repelebe shalaba repele, haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu. Rapakaraba shalaba. Leo tunaomba Bwana, nasa mapepo, nasa shetani katika mipango yake, nasa watu wake, o wanase wasifaulu. Let them not move, let them not move from where they are, let them not move. Wanaswe mitego waliotega, wanaswe mitego waliotega, wanaswe. Oh, mitego yao imefyetuka. Biblia inasema mitego imefyetuka, tumeokolewa sisi, hatuwezi kutegwa, hatuwezi kutegwa. Hiyo mitego yao itawatega wenyewe, itawatega wenyewe. Rapakaraba ropolobo shatalaba raparaba repelebe yokorobo raparaba Rapakaraba. Ramalama selebelebe asholemeleme ampolobo salamalama. Raparaba repelebe shalaba. Wandugu na wadada, mujue January first month, very special. I believe that's why they never succeeded. They never succeeded. They never succeeded. They never succeeded. Haman alitegwa na mitego yake. Ile galo kinyonga aliyotengeza kunyonga wana wa Israeli kikamnyonga mwenyewe. Kikamnyonga mwenyewe. Oh, watu wale wanaenda against you, mitego yao itawatega. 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 Leo tunasema hawata succeed. Hawata succeed. Hawata succeed. Ropo shalaba selebe. Reperebe shantalaba. Nataka kumaliza hii session ya leo ama sababu ya masaa na kuambia ya kwamba Nehemia 2 mstari wa 3, kama tumesimama hivyo. Praise the name of the Lord. Hawatafaulu. Maadui zetu hawatafaulu. Oh, huu sio mwezi wao. Huu ni mwezi wetu. Huu ni mwezi wetu. Hapo ni habari ya Nehemia ya kwamba, hebu tuangalie maybe verse 1. Tuangalie verse 1. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Mstari wa 2. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Mstari wa 3, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele. Kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mstari wa mwingine, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Hapa huyu ni Nehemia. The point is, ilikuwa the first month. Always amechukua divai mbele ya mfalme. But this time was a divinely orchestrated moment when God was to change his position from a cupbearer to a governor. It was a beginning of a very divine spiritual mobilization. When this man, simple man, aliposikia mambo ya mji wa Jerusalem vile umebomoka, akapatwa na hofu ya Mungu, na yeye hakujua, uso wake ukachange. Wandugu na wadada, huu ndio wakati Mungu ana orchestrate favor to work for us. Huu ndio wakati, wa ndugu na wadada, Mungu wetu anatuorchestratia maplan ya kuchange position zetu. Huu ndio wakati, wa ndugu na wadada, Mungu wetu amepanga mipango, amefikisha mwisho wa position fulani, akuweke position fulani this year. Lakini haitaanza Oktoba, Novemba, inaanza sasa mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza. Wangapi wako na imani kama mimi? Mwezi wa kwanza ni mwezi wa Roho Mtakatifu kuturilizia makusudi ya Mungu. Mwezi huu ndio mwezi wa kwanza wa kutushindania vita. Mwezi huu, wa ndugu na wadada, ndio mwezi wa kumtegemea Mungu na kujialign na makusudi ya Mungu. For them whom he foreknew, he also did predestinate. It is me. Mungu alikuwa amejua Nehemia.
Mungu alijua Haman amepanga mabaya, akamtega mwezi wa kwanza. Nehemia anapata baraka mwezi wa kwanza. The mystery, nilikuwa nikifunza leo kuhusu the mystery of the first month is a new season. Heaven is ready to do great things for you. Heaven is already mobilized and it wants to mobilize your life. Heaven is already mobilized. Decision has been made in heaven. Na tukianza maombi ya mwezi wa Januari, hatumsii Mungu. Hapana, ni wakati wa kuji-align na makusudi ya Mungu na ni wakati wa kupokea. I believe, wandugu na wadada, mwezi wa Januari hii, great miracles are going to happen. There is going to be great shift in your life. Ndiposa naomba kila mtu asikose kuhudhuria. Unaweza kosa kufika hapa, lakini jiandikishe. Be part of the keepers of the flame wa mlima huu. God is doing great things when we walk together, when we work together. Jipatanishe na mahali ambapo Mungu amekusudia, hapo ndipo maisha yako yatapata transformation. Kama Musa hakusongea aende kwa kichaka, hangepata, Mungu hangemnenea. Lakini Biblia inasema katika Kutoka chapter ya 3, wakati Mungu aliona Musa amegeuka, amekaribia, akamuongelesha. Hata sisi lazima tusonge hatua za kiroho, tujipatanishe na Mungu, tumaanishe katika maisha yetu we belong. Wandugu na wadada, God is doing great things on this mountain. This month God is doing great things. Munisaidie kufanya declaration. Hii haitoki katika mawazo yangu, nimeprove katika Biblia, kila mwanzo Bwana hutenda mambo makubwa. Huu ni wakati wa kuriliziwa divine mobilization. Huu ni wakati wa kukonektiwa na divine mobilization. Huu ni wakati wa ndugu na wadada wa kuinuliwa na Bwana, kuloketiwa into our life position. Huu ni wakati wa ndugu na wadada, kama wakati wa Nehemia. Huu ni wakati wa kupromotiwa na Bwana. Hata huu ni wakati wa kupiganiwa. Huu ni wakati wa ushindi. Huu ni wakati wa ushindi. Huu ni wakati wa kukombolewa. Huu ni wakati wa Passover. Wandugu na wadada, ni wakati wetu wa baraka. Inua mikono yako, jitambulishe mbele za Bwana, jihesabishe, jiandikishe kama mmoja wao wale ambao wanaamini Bwana kwa mwaka huu. Tunaamini Bwana ameandaa mambo makubwa. Endelea kutufunulia. Huu ni mwezi wa ufunuo. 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 Tunatangaza mwezi wa Januari mwaka wa 2026, mwezi wa ufunuo, mwezi wa ufunuo. Bwana utatufunulia makusudi ya moyo wako. Oh, utatufunulia rapaka raba uroposhalaba. Wandugu na wadada, mwezi wa ufunuo, pokea neema hiyo ya ufunuo. Pokea neema ya ufunuo. Pokea neema ya ufunuo. Raparaba shalamalama selebelebe. Jazwa na Roho wa Bwana. Jazwa na Roho wa Bwana kwa ufunuo, kwa ufunuo, kwa ufunuo, kwa ufunuo. Jazwa na Roho wa Bwana kwa ufunuo huo. Raparaba shalamalama selebelebe. Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi Bwana, niwe kama. One more time, tujiombee. Hallelujah. Badilisha mawazo yangu.
Yote, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, Please reach out through the numbers on your screen.